Mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Frederick the Youngstar, Minister of Love, mganga mfawidhi wa mahusiano. Kipenda unaweza ukaniita lecture. Karibu sana kwenye kipindi cha Huba Junction kutokea hapa Love Point TZ. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Debs ambaye tutakwenda kuzungumza vingi sana. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba ubora wa mahusiano hujengwa na watu wawili wanaopendana waliopo katika mahusiano hayo, lakini pia lazima ufahamu kwamba kuimarisha huba lolote lile ni lazima wawili walioelewana, waliopo tayari kwenda katika safari hiyo, wawe pamoja, wawe na lengo moja. Sasa leo hii tuna nini katika Huba Junction? Tutakwenda kuzungumza vitu vingi sana. Niko na Debs, mimi naitwa Mr. Frederick, lakini nikukumbushe tu kwamba Sokoni Jeans ndio wanaotupa shavu la sisi kuweza kuonekana hapo kwenye screen yako popote pale unapotutazama. Tunazungumza kuhusu mahusiano, tunazungumza kuhusu malavidavi, tunazungumza kuhusu huba. Nimependezeshwa na Sokoni Jeans full outfit, lakini pia ziko nguo kali. Fika pale mawasiliano opposite na geti la kutokea daladala, utakuwa umetisha sana sana. Tupate mapumziko mafupi na baada ya kurejea tutaendelea.
I just wanna know a little bit about love.
Love is good when you are in love with right partner.
Hii ni Love Point.
Yoyo, tumerejea tena kwenye kipindi cha Huba Junction na mimi ni Debs aka DD, na leo tuko na mada kali sana, mada ambayo tutazungumza kwa upana zaidi mimi pamoja na Mr. Frederick Youngstar, Minister of Love. Mada hii inasema kwamba katika mahusiano ya mapenzi unazungumzia vitu gani vikuu? Yaani unapozungumzia mahusiano ya kimapenzi unaongelea vitu gani vikuu, at least vitano. So mimi pamoja na Mr. Frederick tutaongelea mada hii kwa upana zaidi. Mr. Frederick, the young star, the Minister of Love.
Naam. Yeah. Waziri wa mapenzi, waziri wa mahusiano.
Ah, okay, karibu.
Asante sana.
Umependeza, umevalishwa na nani?
Sokoni Jeans, unafikiri nitavalishwa na nani tena?
Ah, okay.
Muonekano mzuri kama huu nitautoa wapi mimi?
Umependeza sana. Umependeza sana.
Unajua kuna kitu watu ambacho hawakifahamu. Unaweza ukatoka nyumbani unataka kwenda kwenye shughuli yako, lakini unagundua kwamba nguo ulizotoka nazo nyumbani hazikufai.
Yeah, for real.
Unapitia pale mawasiliano Sokoni Jeans, wanakupendezesha, look like a star.
Yeah.
Unatoka pale unaingia kwenye shughuli zako, nguo zako zile unaweza ukaziacha ukaziweka kwenye begi ukaondoka nazo. Kwa hiyo ni mtu tu mwenyewe kuamua kupendeza au kuamua kwenda kama mgagula. Kwa hiyo mimi nimependezeshwa na Sokoni Jeans. Yeah.
Yeah, kweli uamuzi wa kila mtu ni wake. Lakini mmeshaona jamani, Mr. Frederick amependeza. Amependezwa na Sokoni Jeans.
Sokoni Jeans wamenipendezesha, wameniwezea.
Ah, salute kwao, umependeza sana.
Niambie Debs, vipi habari ya nyumbani?
Poa tu. Yeah, nakuona mimi niko tu fresh. Yeah, nashangaa shangaa tu.
Na shemeji anasemaje?
Shemeji mzima.
Au tuishie hapo?
Tuishie hapo. Tuishie hapo.
Naam.
Yeah. Okay, so tuko na mada ya mada inahusu mahusiano actually.
Ndio.
So mada yetu inasema katika mahusiano vitu gani vikuu ambavyo vinataka vinaangaliwa? Yaani ili uite hayo ni mahusiano, unaangalia vitu gani vikuu?
Unajua unapozungumzia kuhusu mahusiano unazungumzia kuhusu kitu fulani ambacho kina uwanda mpana, kitu ambacho si cha kukurupuka kukianzisha au kuingia.
Yeah.
Unapozungumzia mahusiano, jambo la kwanza kabisa unazungumzia commitment ya watu wawili ambao watu hao wawili wamejicommit katika kuhakikisha kwamba wameianza hiyo safari kwa pamoja.
Comment. Okay, sorry kwanza. Hapo uliposema kwamba mtu inatakiwa ujipange, si ndio?
Uwe na commitment, uwe na commitment is like uridhie, yani yeah, of course.
Ndio, uwe tayari. Okay, sasa wanaposemaga ile love inatokea yani accidentally. Let's say mtu amekutana tu, yani like amekutana naye tu njiani, amependana, hapo kunakuwa na any commitment kweli?
Mahusiano ni accident kwa mwanaume, lakini mahusiano sio accident kwa mwanamke. Unaweza ukauliza kwa sababu gani? Mwanamke ili aamue kuingia kwenye mahusiano, tunapozungumza mahusiano hapa tunazungumza serious relationship.
Yeah.
Mwanamke ili aingie kwenye mahusiano na mwanaume fulani, ni lazima aanze kumpima yule mwanaume, sawa? Yaani mpaka anakuja kuingia kwenye mahusiano imesha take time. Kwa upande wake yeye sio ajali. Sio, unaelewa? Hata wewe pia unaweza kaangalia, kwani ulikurupuka ukaingia? No. Tofauti na mwanaume. Mwanaume anaanza kwanza kutamani.
Yeah.
Akisha kutamani katikati ya safari anaweza akaja akakupenda au asikupende vile vile akaendelea tu kukutamani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa mwanamke jambo la kwanza analoliangalia, na hiki kitu naomba nikiseme wazi, wanaume wengi hawafahamu.
Mwanamke anaweza akakubali kuwa kwenye mahusiano na wewe, lakini asiwe tayari kuwa kwenye mahusiano na wewe. Ni vitu viwili tofauti, Debs.
Ehe.
Yaani kukubali na kuwa tayari two things different.
Ni vitu viwili tofauti.
Anakubali kwamba yes, tupo kwenye mahusiano, lakini ili awe tayari, sawa, kuwa kwenye mahusiano na wewe, inakubidi wewe mwanaume utumie efforts. Umenipata? Lazima utumie nguvu.
Efforts like
Lazima umbambe vile vitu ambavyo yeye anavitaka kwenye mahusiano bila yeye kukwambia.
are you
Ndio maana tunakuja tunasema mahusiano ni creativity. Mahusiano ni creativity. Sure, I'm telling you.
Ehe.
Mahusiano ni creativity. Ni lazima mtu uweze kufanya mambo mapya kila siku. Wanawake hawapendi mwanaume ambaye kila siku yuko vile vile. Sio kiuchumi.
Ehe.
Ambapo pia tukienda mbali, lazima pia mwanaume ujiimarishe katika uchumi.
Yes.
Lakini wanawake wanapenda mwanaume ambaye leo yuko hivi, lakini after muda fulani amekuwa amepanda kimahusiano, kufanya creativity tofauti tofauti, sawa? Mwanamke anaanza kupenda from zero. Mwanaume anaanza kutamani na kupenda kwake kunaweza kukaja 100%.
No, my God.
Why nakwambia hivyo?
Ehe.
Inamgharimu takriban siku 172 mwanamke kumpenda mwanaume from her heart, yani kutokea siku 172.
Yes. Ah, no.
Nakwambia kwa sababu katika siku 172 mwanamke anakuwa tayari ameshakupima, ameshajua kwamba huyu mtu yuko vipi, ameshajua ratiba zako, umenipata? Ameshaelewa kwamba je, umeanza kuwa na at least 60% ya vitu ambavyo yeye anavitaka kwenye mahusiano. Mwanamke.
Oh my God.
Lakini mwanaume akikutana na mwanamke anaweza akamuelewa, dada nimekuelewa.
Yeah.
Alafu kuna kitu wanawake hawajui.
Uh-huh.
Ogopa sana mwanaume akikwambia sister nimekuelewa.
Inamaanisha nini? Kwa nini?
Inamaanisha cha kwanza kabisa amekwambia kwa 100% kuwa hakupendi.
Oh, God.
I just wanna know a little bit about love.
Love is good when you are in love with right partner.
Hii ni Love Point.